Swala la mafanikio inatokana na kitu kimoja, na ni jambo ambalo liko rohoni, ni jambo ambalo linaanzia rohoni. Swala ya wewe kufanyikiwa inatokana na kifungu ambacho inaitwa kibali, inatokana na nauli ambayo inaitwa kibali, ndipo ikupeleke kwenye kufanyikiwa. Tumekuwa na siku njema sana na bado tunaendelea kuomba kwa habari ya kibali na kuliteka lango la mwezi, lakini pia Mungu aweze kututenga na kila uharibifu wote ambao adui ameuachilia, na tuna imani na neno la Bwana ambalo ni kinga yetu. Bwana amesema kabisa, amesimamisha walinzi juu ya kuta zetu, hawatasimama mchana, hawatatulia mchana wala usiku. Naomba nizungumze na wewe kwa habari ya kibali kwa mara nyingine tena, kwa sababu ukikosa kibali kwenye maisha yako utakuwa hapa leo, kesho utakuwa pengine, kesho kutwa utakuwa sehemu nyingine, na mwisho wa siku hutaona mafanikio. Ukikosa kibali, mafanikio utaisikia kwa masikio tu, lakini hautayaona kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, hii ni huduma ya maarifa na maombi, na mimi naitwa Mwalimu Joseph Lwamwe. Kibali ni moja ya kitu cha kiroho ambacho hautakiwi kukikosa. Yaani mtu wa Mungu, kibali ni ile nafasi ya kiroho ambayo Mungu ameiachilia kwako ili mambo yaweze kuwezekana, mambo yatembee kwa kasi, mambo yadhihirike kwa watu, lakini pia na maisha yaendelee bila kujali changamoto zozote ambazo zinaweza zikatokea, bila kujali mazingira, bila kujali shetani anayeweza kusimama. Yaani kusiwe na kizuizi chochote kile, chochote kile. Hakutakuwa na kizuizi mbele ya mtu mwenye kibali cha Mungu. Hakuna. Hakuna watu wanaoweza kumzuia mtu mwenye kibali cha Mungu. Hakuna vitu vinavyoweza kumzuia mtu ambaye amecarry the grace of God, amecarry the divine favor, amecarry kibali cha kimungu juu ya maisha yake. Hakuna mazingira, hakuna mazingira yanayoweza kukuzuia. Hakuna mazingira hata moja. Kwani Yusufu, Misri ilikuwa ni kwao? Kwani Esther walikuwa wanaongozwa na Myahudi mwenzao? Wakati ule ufalme wa Uomedi na Uajemi unatawala wakati wa mfalme Asuero, kwani ilikuwa Wayahudi ndio walikuwa wanatawala? Ninataka nikujengee picha ya kwamba kibali hakiwezi kikazuiliwa na mazingira ama na mtu yeyote. Oh, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Kuna jambo ambalo ninataka nikuonyeshe ili kwamba uelewe, maana kuna mwingine hujaelewa, kuna mwingine hujaelewa. Sikiliza, kibali ni kipengele ambacho kina umuhimu sana kwenye maisha yako. Unahitaji kibali. Unaweza ukawa na vigezo vyote, yaani vigezo vyote unavyo kabisa, lakini unapokosa kibali maisha yako yatakuwa makera payadoshi hapa. Unapokosa kibali, haijalishi ya kwamba vigezo vyote vya hiyo kazi vinaenea kwako, vigezo vyote vya biashara umejifunza, kama umekosa kibali, kama kibali hakipo juu yako, you are in danger, uko katika hatari, uko katika hatari. Na ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie sana uweze kuelewa hii kona ya kibali, maana ni kitu nyeti sana, ni jambo nzito la muhimu sana kwenye maisha ya mtu yeyote yule, iwe ni mtumishi wa Mungu, iwe wewe ni mfanyabiashara, iwe wewe ni mfanyakazi, iwe wewe ni mama, iwe wewe ni baba, iwe wewe ni mme, iwe wewe ni mke. Sikiliza nikwambie, unahitaji kibali, unahitaji kibali kwenye maisha yako, unahitaji kibali. Unaweza kuwa na qualification zote. Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu acha nizungumze, maybe nizungumzie habari ya elimu. Unaweza kuwa na elimu yote, unaweza kuwa na skills, Yaani unaweza kuwa na kipaji, unaweza kuwa na maarifa, unaweza kuwa na karama, unaweza kuwa na huduma, unaweza kuwa na kipawa, but ukikosa kibali, oh, Roho Mtakatifu nisaidie, msaidie mtu wako. Ukikosa kibali, maisha yako yatakwama. Ukikosa kibali, maisha yako hautaona mafanikio. Ukikosa kibali, utakuwa na maswali mengi sana. Okay, ngoja nizungumze kitu kingine. Naomba Roho Mtakatifu aweze kuachilia jambo ili kwamba uweze kuelewa kwa usahihi sana. Kibali ni kirahisishacho jambo kufanyika. Hii ndiyo sentence nilikuwa natafuta. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Yaani kibali ni kirahisisho cha kitu ulicho nacho, hicho ulichobeba ndani yako. Kibali kinakuja kukurahisishia hicho kitu. Yaani kinakusaidia kutimiza jambo lako, kutimiza mambo yako, kutimiza kusudi lako la Mungu kwenye maisha yako. Maana watu wengi sana walikuwa wana elimu, wana vipawa, watu wengi wana karama, watu wengi wana vipaji, wana skill, yani wana kila kinachoweza kuwasaidia kwenye maisha haya na wakatoboa. Lakini kwa sababu hakuna kibali, wanazidi kubaki chini. Na yule ambaye ni kidogo kabisa alicho nacho, lakini kwa sababu ana kibali, ameenda zaidi, ameona mafanikio. Ipo mifano mingi sana ninayoweza kukupatia, mifano ya kawaida, mifano ya kwenye Biblia, ipo mingi sana. Mimi zamani singeliweza kusikilizwa na watu wawili watatu, yani singeliweza hata kusema tu na mimi jamani nina wazo, na mimi jamani naomba nifundishe, na mimi naomba niseme jambo. Yani haikuwepo. Hakuna zamani aliyetaka kunisikiliza, hakuna aliyetaka kunisikiliza. Ninapoleta mfano huo, nafikiri unaelewa mahali ambapo Roho wa Bwana iko anatupeleka tuweze kuelewa. Ipo mifano. Oh, asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akatusaidia kwamba tuelewe pamoja na mifano hii ambayo anaileta kwenye Biblia. Angalia huyu anaitwa Esther. Angalia Esther. Angalia Esther. Anachaguliwa, mtu ambaye ni Myahudi, anachaguliwa katikati ya wengine ambayo ni Wamedi na Wajemi, lakini huyu binti wa Kiyahudi anachukuliwa na mfalme, anaenda kuwa malkia. Anaenda kuwa malkia. Hivi unafikiri kwamba ni Esther ndiye alikuwa mrembo kupita wadada wengine ambao na mabinti wengine ambao walikuwepo? Hivi unafikiri hivyo? Sio kweli, sio kweli. Sio Esther tu alikuwa mrembo, warembo walikuwepo, warembo walikuwepo, lakini kwa sababu ya kibali cha Mungu, kibali ambacho kilikuwa juu ya Esther kilifanya urembo wake uzidi wengine na aweze kuchaguliwa. Nazungumza na binti ambaye bado upo nyumbani haujaolewa. Sikiliza nikuambie, unahitaji kibali cha Mungu. Unahitaji kibali. Unahitaji kibali. Unahitaji kibali. Kibali unakihitaji. Hivyo nafikiri wewe kutokuolewa, wenzako wameolewa, wenzako nao wajua wanaolewa, lakini wengine wanakuja wanakuchezea, wengine wanakuja wanakuambia maneno maneno, baadaye wanatoweka, baadaye yani hakuna anayeenda kukutambulisha kwao, hakuna hata mmoja. Sasa unajiuliza, unakuwa na maswali kwamba kwa nini mimi? Mbona mimi si? Hakuna hata anayesema kwamba ngoja nije nijitambulishe kwenu, tufanye utaratibu, mambo yaende. Hakuna. Haujawahi kujiuliza. Unahitaji kibali. Unahitaji kibali. Mbona kama ni urembo, wewe ni mrembo? Mbona kama ni kuvaa vizuri, naona vaa vizuri. Mbona kama ni kujikamata vizuri kama mabinti wengine, you are among them. Lakini kwa nini mpaka sasa hujaolewa? Lakini kwa nini mpaka sasa mambo hayaendi? Kwa nini? Unahitaji kibali. Unahitaji kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu na mwalimu Joseph Lwamwe. Namba yetu ya mawasiliano madhabahuni ni alama ya kujumuisha 27786243718.
Kibali ni kitu pekee kinachoweza kukutambulisha mahali ambapo wewe haupo. Angalia mfano mwingine. Angalia mfano mwingine. Kuna mtu ambaye anaitwa Daudi. Anaitwa Daudi. Yese ana watoto wengi, vijana wengi wenye uzoefu wa vita, wenye mwili mkubwa, yani wenye nguvu nyingi, tena wenye umri unaostahili. Lakini hawajachaguliwa na Mungu wapakwe mafuta. Hawajachaguliwa na Mungu wapakwe mafuta. Anayepakwa mafuta ni kijana ya miaka 15, iko porini huko, iko porini huko, imefichwa mpaka na wazazi wameificha huko, lakini kibali kimemtafuta huko aliko porini. Nataka nikwambie, mazingira hayawezi yakazuia kibali. Mazingira hayawezi yakazuia kibali. Watu hawawezi wakazuia kibali. Hawawezi wakakuzuia wewe kutokuonekana, kutokufanyikiwa wakati kibali kiko juu yako. Daudi anapakwa mafuta. Isitoshe, sikiliza, upo mfano mwingine. Upo mfano mwingine. Kuna mtu anaitwa Mariamu. Mariamu. Hivi unafikiri kwamba kwenye karne ya kwanza kulikuwepo na binti mmoja tu ndani ya Israeli mzima ambaye alikuwa bikira? Hivi unafikiri ni Mariamu peke yake ndiye alikuwa bikira katika Israeli yote nzima kipindi hicho? Sio kweli. Sio kweli, sio Mariamu peke yake ndiye alikuwa bikira. Sio Mariamu peke yake. Bikira walikuwa wengi, lakini kibali cha Mungu kilishuka juu ya Mariamu. Kibali. Mpaka akambeba Yesu tumboni mwake. Hivyo nafikiri ni jambo la kawaida. Kibali ni kipengele cha kiroho. Ni kipengele kinachomfanya mtu akubalike bila kujali vigezo. Oh, asante Roho Mtakatifu. Nilikuwa natafuta hii sentence. Yaani ni kipengele cha kiroho kinachomfanya mtu akubalike bila kujali vigezo, bila kujali mazingira, bila kujali au hali yoyote. Hali yoyote ambayo inaweza kujitokeza, lakini unakubalika tu. Unakubalika tu. Tunaendelea kuomba kwa habari ya kibali. Tunaendelea kuomba. Tunaendelea kuomba. Ibada iliyopita tulipata nafasi ya kuomba kwa ajili ya kibali. Kama unatufuatilia hapo kwenye madhabahu ya maarifa na maombi, ipo ibada huko juu. Hakikisha unaendelea kuisikiliza hayo maombi ya kibali. Lakini pia ikiwa wewe ambao unatufuatilia hapo YouTube, ipo video ya maombi ya kibali. Endelea, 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 endelea kuomba, endelea kuomba. Unahitaji kibali. Kama kuna kitu ambacho shetani anatamani sana kiondoke kwenye maisha ya mwanadamu ni kibali, na shetani akifanyikiwa kukiondoa kibali, maisha yako yanakuwa ambayo hayatulii, yanakuwa hayatulii kabisa. Kuna maneno ya ulimwengu wa giza huwa wanatumia na msemo ambao unatembea tembea sana. Wengine wanasema eti nyota. Wanasema eti nyota, nyota yako. Sikiliza nikwambie, kibali ndio ufunguo wa maisha mafanikio. Ukikosa kibali, no mafanikio. Ukikosa kibali, sahau mafanikio. Utasikia tu kwa wengine, lakini kwako hutayaona. Maisha ulio nayo na mafanikio unayoyataka yamefungwa katika kibali. Yamefungwa katika muda wa wewe kumwambia Bwana, nipe kibali. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akakupe kibali. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akayafungue maisha yako na kibali chake kikashuke juu yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako usihangaike, maisha yako usiyapapase, usipapase papase kwenye maisha, bali Bwana akakupe kibali chake, na watu matajiri wakiongozwa na wafalme wakaje kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Sikiliza, unahitaji kibali. Unahitaji kibali. Unaweza ukawa na juhudi lakini ukashindwa kufanikiwa. Yaani unaweza ukawa na juhudi nyingi lakini ukashindwa kufanikiwa. Kwa sababu gani? Mafanikio yanaegemea kwenye kibali. Mtu aliye na kibali, kwa madogo aliyo nayo yataongezeka tu. Mtu aliye na kibali, kwa machache aliyo nayo ni lazima yataongezeka tu.
Sikiliza nimalize nikwambie, kibali kinatengeneza kukumbukwa ama kutafutwa na watu, kutafutwa na vitu. Oh, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Riparayata, asante Roho Mtakatifu. Sikiliza, kibali kitawaleta watu kwenye maisha yako. Yaani kibali ni mvuto wa kiroho ambao unaowavuta watu kuja kwenye maisha yako, unaovuta vitu kuja kwenye maisha yako, ambao unavuta watu wakuu wanakuja kukutafuta. Ulikuwa umekaa huko, lakini jina lako linasikika katikati ya wafalme, jina lako linasikika katikati ya wameneja, jina lako linasikika katikati ya wakurugenzi, jina lako linasikika katikati ya wabunge, jina lako linasikika katikati ya maaskofu, jina lako linasikika katikati ya wafanyabiashara wakuu, jina lako linasikika katikati ya watu ambao walikuwa hawatarajii. Na kwa sababu ya hicho kibali, mambo yako yanaanza kwenda, watu wanaanza kukutafuta, watu wanaanza kukutafuta, watu wanaanza toka huku na huko, watu wanaanza taka uzungumuze nao, kwa sababu kibali kipo. Inua mikono yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, anza kuomba, anza kuomba kwa ajili ya kibali, anza kuomba kwa ajili ya kibali. Rababo, Mungu aliye hai, anza kuomba kwa ajili ya kibali. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mungu aliye mwema, tunakuja mbele yako, tunakuja mbele yako e Bwana, tarehe ya leo, tarehe ya leo na siku ya leo, achilia kibali chako, achilia kibali chako juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu, kibali chako kimiminike kama umande wa asubuhi. Baba, tutembee katika kibali chako, shuka kibali, kibali cha mbinguni, kibali cha Roho Mtakatifu. Achilia Baba, achilia kibali juu ya mtu huyo. Natamka kibali, kibali kishuke juu yako. Pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea kibali kwa jina la Yesu, kibali cha kuolewa, kibali cha kufanikiwa, kibali cha kustawi, kibali cha kuendelea, kibali cha kujulikana, kibali cha kusikika, kibali cha kuinuliwa, kibali cha kuongezewa mshahara, kibali cha kupandishwa cheo, kibali cha kuendelea kwenye huduma kwa jina la Yesu aliye hai, kibali cha biashara yako kuitika na mambo kwenda vizuri na mambo kunyoka kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kwenye familia yako, kwenye huduma yako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwa jina la Yesu. Kibali, kibali kisirike, isirike hiyo mikono, hiyo mikono ipokee kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka, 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 natamka mbingu zikawe wazi kwa ajili ya mtu huyo. Ewe Baba, mimina kibali chako. Ewe Mungu uliye mwema, ewe Mungu uliye mwema, mimina kibali Baba, mimina kibali Bwana, kibali chako kizirike kwa mwezi huo, kizirike kwa siku ya leo, kizirike siku ya leo, kishuke juu ya mtu huyo. Kibali, kibali kwa jina la Yesu. Kibali kinapozirika, adui hawezi akasimama. Kibali kinaposhuka, mambo hayawezi yakazuiliwa, milango inakuwa wazi mchana na usiku katika jina la Yesu. Kibali kinaposhuka, tunaangaza na kutawala. Kibali kinaposhuka, utukufu wa Bwana unazidi kung'aa kwenye maisha ya watu wake, ni katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mwanao huyu, kibali chako kije juu yake. Bwana, alikataliwa yatosha, amekataliwa yatosha, ameonewa yatosha, ameziakiwa yatoshwa, ametemewa mate yatoshwa, katika jina la Yesu yatosha. It is enough now, it is enough, enough is enough, enough is enough. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kibali, pokea kibali cha kuingia kwenye maofisi, pokea kibali cha kupokea kazi, pokea kibali katika jina la Yesu. Mwezi huu ni mwezi wa kukumbukwa, ni mwezi wa kukumbukwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kibali ya magonjwa kukuachia, pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea kibali cha kupokea ujauzito. Majira kama haya mwakani ninatamka kwa jina la Yesu, ushike ujauzito. Majira kama haya mwakani unyonyeshe, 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 maana kibali cha Bwana kinabadilisha mazingira, kibali cha Bwana kinabadilisha mambo, kibali cha Mungu kinabadilisha mambo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hilo tumbo na lifunguliwe, hiyo mikono na ifunguliwe, hicho kichwa, huo ufahamu na ufunguliwe. Kibali kinaposhuka, namna ya kuwaza inabadilika, namna ya kufikiri inabadilika, kwa sababu mbingu zinaanza kutembea pamoja na wewe. Ni katika jina la Yesu. Alichokiachilia Mungu, ni nani anayeweza kukizuia? Aliposema ndiyo Mungu, ni nani anayeweza kusema hapana?
Mlango aliyofungua Bwana ni nani anayeweza kufunga? Kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema, Bwana kanene mema, Baba kanene mema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, ninayafungua maisha haya, ninayafungua maisha haya, ninayafungua maisha haya, kila roho za giza, kila mapepo yaliyomtesa mtu huyo, yaliyofunga mikono yake, yaliyozuia kibali, yaliyofunga kibali, yaliyoiba kibali, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha mtu, achia sasa, achia sasa, achia sasa, yatosha adui, yatosha, yatosha. Naachilia kibali kwa jina la Yesu. Kilicho ndani yako kikaanze kuonekana, kilicho ndani yako kikaanze kuonekana katika mataifa na kimataifa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rayo kaidira pa. Oh Bwana wa milele, kilicho ndani yako kikatoke, iwe ni kipawa, iwe ni karama, iwe ni kipaji, iwe ni skill, iwe ni qualification, iwe ni elimu, iwe ni maarifa iliyo ndani yako, ukaanze kuona matunda yake sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, hiyo kazi ya mikono kwa jina la Yesu inaenda kuonekana, inaenda kuinuka, inaenda kustawi kwa jina la Yesu. Hiyo ofisi, hiyo kampuni kwa jina la Yesu Bwana anaenda kufanya jambo. Hiyo ndoa yako Bwana anaenda kuirejesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wapo wengine Bwana anaenda kuwapa ndoa, mmechezewa vya tosha. Kwa jina la Yesu naachilia kibali cha Mungu juu yako, kaachilia kibali cha Mungu juu yako. Weka mkono wako kichwani, weka mkono wako kichwani kama alama ya kupokea kibali, kama alama ya kupokea kibali. Anza kupokea kibali, kipokee sasa, kipokee kwa jina la Yesu. Pokea hicho kibali, pokea hicho kibali kwa jina la Yesu. Haijalishi biashara yako ni ndogo kiasi gani, kwa jina la Yesu hiyo ndogo Bwana anaenda kuifanya iwe kubwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa muda huu kuna watu ambao viwanja vyenu vya familia vimetapeliwa na watu. Kwa jina la Yesu Bwana anaenda kuachilia kibali, Bwana anaenda kuachilia kibali. Wapo wengine mnazo kesi mahakamani, Bwana anaenda kuachilia kibali kwa jina la Yesu. Unaenda kumuona Mungu namna ambavyo anaenda kukutetea, unaenda kumuona Mungu namna anaenda kusimama mbele yako, unaenda kumuona Bwana namna anaenda kukupa ushindi kwa njia usiyoitarajia. Ni katika jina la Yesu, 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 ni katika jina la Yesu Kristo. Wengine mmedhulumiwa pesa zenu, kuna mtu amechukua pesa yako, umemkopesha pesa lakini amekataa kukurudishia. Kwa jina la Yesu naachilia kibali cha Bwana kikawe juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mwenye kibali cha Bwana jasho yake huwa inampa matokeo makubwa kwa jina la Yesu. Wakati wengine jasho yao inaliwa, wakati wengine jasho yao inapotea, wewe yako haitapotea, wewe yako haitapotea tena kwa jina la Yesu. Yako jasho yako haitaliwa tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Asante Roho wa Bwana, asante Mungu uliye mwema. Ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe sana ewe Bwana, maana hakuna Mungu aliye kama na wewe. Wewe ni mwema na mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu mwaminifu kwa uweza na nguvu zako, ni katika jina la Yesu. Na hata sasa Baba, tunarudisha utukufu na shukrani kwako, kwa maana wewe ni mwema na mwaminifu. Oh, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu aliye hai. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Kumbuka wiki nzima hii bado tunaendelea kuomba kwa habari ya kibali, kwa habari ya kuteka lango, kwa habari ya ulinzi wa kimungu kila maeneo ya maisha yetu, kwa habari pia ya kutembea na Mungu na uwepo wa Mungu kwenye kiwango cha juu, kwenye kiwango cha juu. Hapana kutembea na uwepo wa Mungu kikawaida, kwenye kiwango cha juu. Sasa kwa hiyo zingatia sana kuwa na muda wa kutosha wa maombi, lakini pia kuwa na muda wa kutosha wa kulisoma neno la Bwana, na Mungu ataendelea kukusaidia sana. Mungu akubariki wewe ambaye unasukumwa kufanya kazi pamoja nasi kupitia sadaka yako. Unaweza ukaachilia sadaka yako, support yako kwa namba zetu za mawasiliano ambazo ni alama ya kujumuisha 27786243718. Na wewe ambaye unahitaji maombi, unahitaji maombezi ama unahitaji ushauri wa kiroho, na wewe ambaye muhimu sana, ambaye unataka kuokoka, umetumiwa audio hii na ndugu ama umeingizwa kwenye huduma ya maarifa na maombi kupitia njia ya WhatsApp, Na haujaokoka, unatamani kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wasiliana nasi kwa namba hiyo hiyo ambayo ni alama ya kujumuisha 27786243718. Na ikiwa umepokea hii ibada kwa njia ya YouTube, hakikisha kwamba umesubscribe na kuendelea kujifunza mafundisho mengine hapo, na Mungu akubariki sana. Wewe ambaye umesikiliza ibada hii kwa njia ya WhatsApp, watumie na wengine wote ibada hiyo, audio hiyo ambayo ni ya ibada, watumie pia na linki ya YouTube channel yetu ambayo ni Joseph Lwamwe. Watumie hao watu au wapendwa au watu nao wapenda au marafiki, ili na wao Yesu azidi kuwahudumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Mungu akubariki unapofanya hivyo, na ninakuombea Yesu asikuache katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda, lakini ukweli ni kwamba Yesu Kristo anakupenda zaidi. Uwe na wakati mzuri kwa sasa. Shalom.